Wewe usiseme kwanza bao tano, sema kama za Simbilisi, kama za Simbilisi, kama za watoto wa Mudi, kama za watoto wa Mudi. Yaani hapa Simbilisi sasa bado mpira ukwisha. Haitaka kusema hii timu kibonde. Lakini akikumbuka mnamo tarehe 5 na yeye mwenyewe tulimdondosha container, tena hamna utofauti. Chuma tano kwa chuma moja. Simbilisi alipata chuma moja, alafu sisi tukamlamba tano. Kwa hiyo sasa tunazidi waseme wao ili bango tuweke wapi kesho? Tuwawekee pale Msimbazi au tuweke huku Chamazi. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi tumemkaribisha sasa striker wetu yule kimataifa yule anaitwa Joseph Gwede Gwede. Kwanza umeona surprise? Kwanza tumezima taa. Hivi unajua maana ya kuzima taa? Yaani maana yake kwamba yule mwamba anafunga mpaka magoli ya kwenye kiza. Yaani hata siku hiyo tukicheza kwenye kiza, yule mwamba analiona goli kama kweupe. Ndio maana ya kuzima taa. Alafu umeona kile kipochi, unajua maana ya kipochi? Kipochi kile kwamba yule ni mzee wa migoli. Yaani ina maana kwamba kile kipochi kile ni mwendo wa migoli. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi kwamba mashine hizi tumeshaziwasha. Kwa hiyo yule Joseph Gwede Gwede watakwenda kumshuhudia pila Winome huko wapi? Tutakwenda kucheza tarehe 2 mechi ya Wahaya huko Kagera huko. Tukitoka huko Kagera huko watakwenda kumshuhudia tena tutakapokwenda kumnyoa mjelajela kule Mbeya kule. Kwa hiyo hapa tumemuonyesha kwamba hata kule Mbeya sio akisema kwamba bwana uwanja huu hauna taa lakini tutakuwa mchezo usiku. Kwa hiyo yule Joseph Gwede Gwede anaweza kucheza mpaka kwenye kiza ule mwamba. Na ndio maana yupo na kibegi kaingizwa kwenye kiza. Kwa hiyo watoto wa Mudi mpaka pale sasa hivi wanatetemeka, nasema mama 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 atakuja kutuwamba huyu mwamba anacheza mpaka kwenye.
Wanasema mmepigwa.
Tumepigwa na nani? Eh bwana, yule mwamba mimi baada ya kutangazwa na Yanga, kupostiwa na Yanga, nimeanza kumfuatilia historia yake kule Ivory Coast. Yule mwamba anaambia alikotoka kawavunja watu mapafu, kawavunja watu viuno, kawavunja watu, naambia kwa sababu mpaka sasa hivi nawaomba vilabu ambao vinashiriki ligi kuu ya Tanzania mpaka kwenye klabu bingwa waombe majaketi yale ya bulletproof. Unajua majaketi ya bulletproof. Yule mwamba akipiga magoli unaambia unaweza ukasema kaka kama akakurushia tufe. Kwa hiyo tuambie mechi ya kwanza ya tarehe 2 ndio tutakwenda kumshuhudia yule mwamba. Yule mwamba historia kule Ivory Coast, unaambiwa wachezaji wake wengine wote walipata kadi nyekundu, akabaki yeye peke yake na watu wakaondoka na ushindi wa chuma 5. Yaani peke yake alifunga chuma 5 yule mwamba historia yake. Kwa hiyo yule mwamba historia yake tunaijua vilivyo. So wao wamesajili nani historia nani? Wamemleta Babu Onyango juzi juzi, Babu Onyango pati tu ambao wamemtoa Babu Onyango ambaye yupo kule Singida. Sema tofauti walivyofanya watoto wa Mudi. Wamemwacha Babu Onyango ambao ni beki ambaye yupo kule Singida, wamemwamua kumleta striker Babu Onyango pati tu ambaye tumeliona juzi juzi limeteremka hapa. Kwa hiyo tuambie umri wa huyu bwana ana umri kama miaka 12 hivi. Kwa hiyo yule Babu Onyango alomleta ana miaka 100 kama na 100. Unaona ni jinsi gani utofauti ndio uko hapo. Kama nilivyokueleza, vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu waombe bulletproof kwa ajili ya kujikinga na migoli ya yule bwana. Kama Aziz Ki alinivunjia Manula mpaka leo analima magimbi kule. Sasa leo hii tumemshusha Black Footers mwingine anayepiga mita 200 imo. Kwa hiyo hii sasa huyu kitimu hiki kidogo kidogo tumeshakiwamba wamba hivi. Maana ya housing kwa Kiswahili ni nini? Maana hao nini?
Cover. Cover.
Makava ya simu. Kwa hiyo sisi kama mafundi, yani mimi nataka kushangaa kwa nini usijue shehe. Kwa hiyo bwana huyu housing aka muuza makava ya simu. Kwa hiyo amekuja masimu yake ya makava yalikuwa yamelegea. Kwa hiyo sisi tukawa mafundi tukajaribu tumeongeza klubu zingine. Kwa hiyo tumepiga nati kama 5. Kwa hiyo haka katimu haka kama cover kanaondoka kwao Njombe huko kakiwa kana kumbukumbu ya kubatuliwa chuma 5. Yani sio goli. Hizo ni tunaweza kusema kwamba tumemfunga nati 5. Kwa hiyo housing hizi aka makava hayawezi kutoka. Kwa hiyo mechi tushamaliza, wanaume wale wanaondoka zetu. Kwa hiyo tukutane.
Mashaka, ukimwangalia Shehani kiwango chake cha leo, unasemaje mtoto mliomuiba kutoka Zanzibar?
Tumemuiba au kakasajiliwa na klabu ya Yanga? Vipi bwana? Kama Mbappe mwenyewe anataka kusajiliwa na Yanga, utasemaje kwamba Shen tumemuiba? Yule kasajiliwa na kandarasi ya miaka 6 na Yanga. Kwa hiyo yule hatujamuiba. Kwa hiyo huyu Shen hapa tunaweza tukasema kwamba kama anapasha pasha tu, kwa sababu ligi ilisimama na tulimuona baadhi ya mechi kadhaa kadhaa mwishoni mwishoni huko. Sasa kwa sababu sasa ligi ilisimama na sasa inarejea rasmi, ingawa upande wa pili kule wanaomba ligi isirejee, lakini lazima irejee kwa sababu bingwa mtetezi ndio hivyo kashaanza kashawasha moto huko ndani kwenye Azam Federation, tushamlamba tushamgudu kasha timu kazake huko Njombe. Sasa tunakwenda kuanza rasmi mechi ya tarehe 2 kule mkoani. Na hii mechi ile kama kipolo. Kwa hiyo kipolo kile tunahakikisha kichachi, kipolo kile tunakwenda na ndimu, tunatia ndimu mle, tunatia pilipili limao, tunahakikisha tunapata ushindi tena chuma hizi hizi 5. Kwa hiyo tuwaambie salamu hizi naomba zimpelekee mtoto wa Mudi kwamba mnamo tarehe 5 tulikudondoshia kontena la Migori na huyu naye tumemdondoshia kontena la Migori. Kwa hiyo tunakwenda sasa mkoani na hizi zitakuwa salamu zitakuwa moya zimemfikia huko. Kwa hiyo huko alikuwa kai chonde chonde. Kwa hiyo sasa mechi ya tarehe 2 ambayo tutacheza na yule Muhaya, Na hii itatoa takwimu sasa kwamba bingwa mtetezi kashaanza kutetea ubingwa wake wa ligi kuu. Hii tayari nishaonyesha kabisa kwamba mimi ndio mtetezi wa kombe la Azam Federation. Kama mnavyoona nishamnyoa mtu Jumatano, tunarudi kwa raha zetu. Housing aka Makavasimu kasharara yebo, tumeshampiga Black Footers chuma 5-1. Hii unakumbuka wapi? Watoto wa Mudi tuliwadunda ngapi? Tuliwadondosha kontela la chuma 5-1. Ndio hii hapa anakuambia watoto wa Mudi kama za watoto wa Mudi. Kwa watoto wa Mudi mpaka hapa hawana cha kuongea. Kwa hiyo wazungu wanakuambia game is over, tunarudi zetu nyumbani tukiwa na ushindi wetu mwemwele mwemwele, tushamlakachwa anarudi kwao Njombe, sisi tunaelekea mkoani tarehe 2 tutakuwa Kagera, tukitoka Kagera tutakwenda Mbeya, tutaangalia sasa mechi ambayo itakayofuata. Mechi ya kisasi dhidi ya wale Blaze Daddy au itakuwa imefika au kama haijafika. Kama haijafika yeyote anayekuja, sisi tunalakachua tu angalau timu la kimataifa. Striker hatari la kimataifa madam limeshatambulishwa na wenyewe mashahidi mmemuona. Tusubiri sasa watoto wa Mudi, na hisi kama wamelikosa ile kombe la Mapinduzi kwa jinsi nilisajili zangu kwamba nimejikamilisha kwenda kutetea kombe langu tena kwa mara ya 4 mfululizo. Hatuna mbambamba, hakuna mtu akutuzuia katika ligi ya Tanzania.
Clement Mzize anaingia kambani mara tatu. Unamwona wapi Mzize huyu?
Sema striker la kimataifa kutoka Iringa, yule muhe mwenzangu lile striker la kimataifa. Sasa Clement Mzize kipindi kile yupo ambao tulikuwa tunamtegemea kama striker, na mtoto wa Mudi alikufa chuma 5. Sasa leo tumeshusha striker la kimataifa kutoka Ivory Coast. Piga mahesabu, adui wetu au mpinzani wetu atakula adhabu ya kiasi gani? Kwa lile striker langu la Kihehe, na huwaga naongea naye sana Kihehe, ananiambia blaza, bado sana hii ligi, subiri mtaona wenyewe. Na msimu huu kutakuwa kuna wanaogombea kiatu cha Golden Leaf, watakuwa kama watatu, Pacome, Aziz Ki pamoja na Mzize. Kwa hiyo shuhudieni, na hii itakuwa kama ndo tunaanza yani. Leo kashaondoka na mpira wa Azam Federation, na hisi kwenye mechi itakayofuata tena namwambia mdogo wangu aendelee kujituma, kujituma ndio mwanzo wa mafanikio. Kama mnavyoona vilabu vingi wanataka, kama tulisikia sikia kama wanamtaka Pacome, sio wanamtaka Aziz Ki, sio wanamtaka Diarra. Kwa hiyo na Mzize naye akiendeleza kuonyesha juhudi, na hisi na yeye mwenyewe mafanikio yake kama mdogo wangu kutoka Iringa atafika mbali kama wengine walivyofika. Hii ndiyo Yanga ya kimataifa, hakuna mtu mwingine. Sielewi mnataka kuniuliza nini jamani?
Sasa Diarra hayupo, yuko huko anatumikia taifa lake. Na ulisema unatamani Diarra arudi hata leo kwa maana mali ifungwe atoke. Abu Msheli umemwona. Kiwango chake kinakusababisha useme hata Diarra asiporudi sawa.
Sasa ndo maana hata tulivyokutana pale nje nilikwambia kwamba hii sasa hii ndo nafasi ya kuonyesha maana hapa tuna Diarra, tulikuwa tuna Diarra, tuna Metacha, tuna Msheli. Sasa leo kadaka Msheli. Sasa Msheli kwa sababu Diarra hayupo hapa, sasa ndo mechi ya kwanza tumeiona hii hapa. Ingawa watoto muda atasema kibonde la kitu limlamba 5, kwa hawezi kuongea chochote. Sasa kwenye mechi ya tarehe 2 inategemea na kama atakaa tena Msheli, namuomba kama mdogo wake, kama mdogo wangu kwamba mechi ya tarehe 2 aonyeshe kiwango chake cha kuwa golikipa ili amshawishi kocha kwamba kila mechi ambayo atakuwa anapangwa kocha aweze kumwamini. Hata kwenye nafasi ya Aziz Ki, kwa wachezaji ambao wamekamata nafasi ya Aziz Ki, naomba waendelee kujituma ili wamshawishi kocha kwamba kwenye nafasi ambayo yupo Aziz Ki, nafasi hii mimi mwenyewe naweza kulikava. Ila kwenye mechi ya tarehe 2 mimi nahisi atafanya vizuri. Ingawa leo tulikutana kati Mkenya wauza makava, lakini tusikachukulie poi. Sasa kwenye mechi zitakazofuata aidha atapangwa Msheli, lakini kwa kiwango alichokionyesha mpaka sasa hivi 5, ina maana kama angekuwa mbovu, ina maana wangetupiga hata chuma ngapi, hata mbili, mbili labda 5, 2 labda 3, 5, lakini unaona kigoli chenyewe muda wote alikuwa anasoma magazeti tu, ina maana mpira ilikuwa inaishia kati naenda kwa golini kwao. Kwa hiyo mimi bado na imani na magoli paka, lakini sasa kwenye mechi ambayo inachezwa saa 2 hii, saa 2 mechi ya dhidi ya Burkina Faso dhidi ya Mali, kama nilivyokueleza dua zangu pale pale, naomba Burkina Faso ashinde, Mali atoke, waturudishie golikipa wetu ili tuseme mapambano yanaendelea kwenye mechi za kimataifa. Maana watoto wa muda wanaomba Diarra aendelee kubaki kule tuje tupoteze poteze, lakini sasa hatumtegemei Diarra peke yake aje kudaka. Sisi tuna hata hawa wanaweza akalikava na mambo akaendelea na tukatetea ubingwa hata kama Diarra hayupo, kwa sababu sisi tunaposajili mchezaji sio hatumtegemei mchezaji mmoja tu, na ndio maana magolikipa wako watatu, hata wachezaji unaweza kukuta kwenye baadhi ya nafasi wanakamatiana, huyu hayupo, huyu hayupo, wanaweza kukamatiana.